Kwa mimi jamani sikuficha na mapenzi yangu na Jasinta mimi navumilia, ila ananipa stress. Unajua mimi haipiti jamani siku nzima bila kugombana naye dada.
Na mapenzi hivyo yanadumgi.
Babu, mimi sitaki kusalimiwa na mwanamke.
Ndio siku hiyo kwenye kazi kwambia usinishike mimi sitaki shida. Ndio ndo nishangaza umesahau.
Yaani kwa mfano nimekaa na wewe tunapiga tu story. Lazima utakezeo kijambo. Unafika juu tuchame amelala hivi. Mke wangu, usinishike. Niache. Niache. Naambia kwa nini? Kaka naruka naye pale chini kwenye. Kaka naruka naye kwenye sofa. Simuona yeye ndo ana maana sana. Na mnaongea mnacheka mnagonga na mikono.
Kwa usijiweke usigonge na mtu mikono.
Bali mke wangu. Oh, hiyo sisio. Ah, shemeji unaniumiza bwana. Shemu. Eh? Leo mwazi. Yaani sasa hivi tumetofautiana tuna muda. Yaani sasa hivi mimi sasa hivi niko single. Ndio maana ukiona mbona yaani bado nachanganyikiwa. Unaona kama ukicheki kama nimevuia. Ila sio kusema ni kwamba hatuna mahusiano mawasiliano mazuri au mahusiano mazuri.
Lakini wazazi si hawachanagi, watu wanasema.
Na ule msemo farasi ulompanda kutishika miondoko. Inawezekana ukawa nani, ila kuna muda mwingine watu wanaweza waka move on.
Kitu kama watu wengine wengi wana move on, lakini ila mtoto
Kwa sasa lakini haimaanishi kwamba
Lakini kuna ingine inaweza kubaki mahusiano ya mtoto tu.
na mimi nakuja hivyo.
unaona bwana. Hatuna matatizo kusema tu nani.
Sasa mimi mwenzenu jamani, wa mwanaume mwenye mtoto
Upendi
kwangu is a turn off.
ila mshenzi. Nikwambia kitu kimoja. Usikuta tunakaa hivi majidegea wapenda utakuta mabwana zao wote ambao na wote wana watoto.
Ni sio kama sijawahi kudate watu hata wenye watoto, lakini kwangu mimi kwa kweli mwanaume mwenye mtoto sio kama siwezi kudate. Na date mwanaume mwenye mtoto sina shida, lakini kwa upande mwingine unajua kwa wanaume nyie, I mean kwa wanaume nyie, wewe useme si mwenzangu mama mtoto wako wewe si anaweza kana mahusiano huko, wewe kwako kwa kizazi ukaelewa. Lakini wewe kwa baby mama yako asikie una mwanamke wengine wanakuaga na drama kinoma.
Yaani baby mamangu hata akijua mimi na mwanamke mwingine.
Ehe, wanawake ni wanakuaga na zile drama akishajua baby daddy wake ana mwanamke.
Hata kama yeye maisha yake yameendelea pembeni.
Wanakuaga hivyo yani, wanakuaga naletaga zile drama za kujua. Si basi tu wanawake hapo hivyo yani, kwa nini amekuwa na mwanamke mwingine? Kwa hiyo unakuta yani saa nyingine drama zinakuwa hata saa nyingine unakuta za kupiga simu yeye hana sababu za maana. Tena sasa bado alikuwa anahisia na mwanaume, bado anampenda. Anatafuta tu sababu mtoto mara anaumwa, au mtoto nini, yani anatumia mtoto kigezo. Kwa hiyo unajikuta saa nyingine mahusiano yenu yanakuwa na mambo mengi.
Na yani hiyo sio kwa ni kwa nini? Kuna wanawake ambao tegemezi sana kwa wanaume. Hiyo na akili pia, mwanamke yote ambaye ana akili kama ishaamua kumove on na hata kama umezaa naye, kama ana mtu wake mwingine ambaye na nini ameamua kabisa kuwa naye, hawezi kukusumbua na nini mahusiano kwa upande wa pili.
Hata saa nyingine unakuta sio tegemezi. Yaani hata kama sio tegemezi, yani na shida ikiwa bado anahisia naye.
Au sio ndugu yangu? Kwa hiyo ni nani tu, ni nafikiri ni nani tu, ni aina ya mwanamke, nafikiri ni akili tu, upeo tu kuelewa kwamba mimi nimeamua kuachana na huyu mtu, nimeamua kuwa na maisha yangu tofauti na mtu mwingine.
Sasa mwingine unakuta Clinton.
Kwa nini tena uanze kuwa nini kumsumbua mtu
Sasa mwingine unakuta wewe mwanaume umemwacha mwanamke kwa sababu zingine, yeye bado anakutaka. Hapo ndo mpepo unapoanza nani mkiki. Kama wewe mwenyewe Clinton umeamua, mimi ngoja ni move on, tubaki tule mtoto. Mwanamke hataki. Bado anahisia na wewe.
wakati ana mahusiano yake mengine yanaendelea huko?
Haijalishi yeye, na unakuta mahusiano yake mengine lakini bado yeye kinamuuma kwa nini wewe na mwanamke mwingine. Wanawake tupo, yani kuna wanawake wana hizo tabia.
No, mimi kukagua simu yake.
Mimi nishapata mwanamke yani. Simu yake yani hii iko huku. Lakini ya kwangu ndio kuchezewa game. Mimi najua hutaki kucheza game, wewe mbea.
Eh.
Eti anataka game.
Ah,
Nataka game.
Yangu simu yako kubwa, acha nipige picha.
wewe simu yako kama wewe unatumia iPhone yako.
Angalia. 11 ilikuwa.
Sasa kwa nini sijipigie picha mimi natumia iPhone 8?
Ah ah. Nitakupiga mimi picha.
Wewe mjinga, nataka nipige mwenyewe.
Ah. Nitakupiga mimi picha, acha umbea.
Hapo mjui security mbaya kweli kwenye mahusiano.
Eh.
Ya kumdoubt mtu mbaya sana.
Kwa sababu simu yako ambayo hutaki mimi nishike, yani simu yako yani haina chaji, ikiita haipokelewi.
Kwa sababu haikoma simu yangu naiheshimiki sana. Yaani mimi simu yangu mtu akishikaga simu yangu yeye anakuwa tu kama vile yani sipogo sawa.
Hauko lazima uangalie anafanya nini. Ah, hiyo mbaya.
Una mambo mengi.
Na mimi nikishaona game mtu hivyo, haki ya Mungu hata sijui hata sijisumbui.
Hata usijisumbue tena.
Aona, sio kwamba yani nitakuonesha, yaani nakuwa tuna
Like mimi nishazoea.
Mtu mwenye mambo mengi utamjua tu, simu yake ukishika ana shida nayo.
Mimi nishazoea naomba simu yako. Pap. Niko na simu yako na vitu nafanya. Wote nafanya cha kawaida tu. Alafu utulii.
Najua aweza shika.
Nitakupa simu nitatabasamu shika simu.
Hapa mambo yasiwe mengi hapa.
Ila kaa najua kabisa ni wewe.
No, unafikiri kwani nitahangaika na nitakufuata?
Eh?
Sihangaiki, sikufuati, sikufanya, lakini mimi hapo moyoni mwangu nilivyo, yaani sasa tena nikajifanya nacheka natabasamu.
Ah? Mbona inaonekana alikuchukua simu?
Yaani mbea hujifichi.
Ujificha. Eti mimi nimechukua simu yako wewe hujiamini una simu unanifuata.
Basi mimi sijawahi kukwambia.
Yaani wewe hata kusema utonifuata, mimi nikikuangalia hivi. Natumia simu yako hivi.
Yaani uko serious na simu yako, yaani huwezi kuangalia pembeni.
Najua sasa wewe hujatulia.
Yaani wewe
Wewe hujatulia.
Unaangalia
anaenda wapi mshenzi?
Kama
wewe swali unaangalia simu yangu afu unaniangalia mimi ule.
Bingwa season 1.